Jana iliripotiwa taarifa kwamba wananchi waliokuwa wakiishi kinyume cha utaratibu kwenye bonde hili la Jangwani jana walijikuta kwenye wakati mgumu baada ya kupambana na jeshi la polisi kuzuia bomoabomoa ambayo ilikuwa inafanyika eneo hili. AyoTV na millardayo.com zimefika mahali hapa kuona kinachoendelea, lakini tulichoshuhudia ni kwamba kuna baadhi tu ya wananchi bado wako mahali hapa na wanatakiwa waondoke, lakini tumezungumza pia na bibi mmoja ambaye tumemkuta mahali hapa, yeye tumemkuta akiambiwa na polisi kwamba anatakiwa aondoke, lakini amekuwa akionyesha kwamba anachelewa kuondoka, na tumemuuliza kwa nini imekuwa hivyo, anasema yeye anataka aondoke na vitu vyake na anataka gari, anasubiri gari ambalo litabeba vitu vyake kwa ajili ya kumpeleka kwa mjukuu wake. Na amezungumza mengi kuhusiana na jinsi alivyokuja kuishi eneo hili na mpaka ameondolewa. Anasema kwamba ameanza kuishi toka kipindi cha Nyerere kwenye eneo hili la Jangwani.
Jana si tulizungumza na wewe?
Mimi hujazungumza na mimi.
Chukua silaha hii kitu muhimu sana kwa.
Kwa nini bibi umeshaambiwa kwamba muondoke eneo hili lakini mbona bado upo?
Sasa sikiliza, huyu alikuwa hayupo, alienda kazini, alikuwa hayupo eh? Eh.
Kwa hiyo
Basi alikuwa hayupo huyu, nilikuwa peke yangu hapo, wanakwisha bomoa tayari pale. Sasa nilikuwa natoa hapa, natoa hapa, akarudi kazini, ndio akawa kunisaidia mimi hapa.
Unataka uondoke na mizigo yako.
Hey, watu wote wanakwenda na mizigo yao wako kule.
Kwa hiyo hapo unaelekea wapi sasa hivi?
Hey, mimi nitakwenda nitapeleka kwa mjukuu wangu Mabwepande, nitafanyaje sasa?
Ukujua kama hili eneo la umelivamia ambao sio eneo.
Zamani sana kufa Nyerere tuko hapa. Kufa Nyerere si mimi niko hapa. Kufa Nyerere mimi niko tukaenda kumzika Msoma Nyerere. Tuko hapa Jangwani.
Unakumbuka ni mwaka gani?
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko, niko hopeless. Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right. Thank you very much. Yeah. Niliolewa na mzungu, nafanya kazi Netco, ni kuchora ramani. Netco naijua.
Ulielewa?
Niliolewa na mzungu huko Uslavia. Wanasema dobro, kakusi, njoo hapo. Na wenyewe wanabeba majunia. Niliwaangalia. Kumbe kama sisi wa Tanzania. Hey! Na wenyewe wana shida kama sisi.
Ilikuwaje kwaje ukaja kuanza kuishi eneo hili?
Huku wakafa.
Unakumbuka ilikuwaje kwaje?
Kwa nakwambia. Akamaliza hakukaa hapa, akaenda kule Ulaya kujaza, arudi Tanzania hapa. Alichora hiyo Muhimbili, anaitwa Bogo Sebiki.
Alikuwa mume wako.
Kazaa naye mtoto huyu anaitwa Peter Bogo Sebiki.
Sasa hivi yuko wapi?
Bali kufa gonga na gari wakafa wote.
Kwa hiyo una watoto wangapi?
Ah, anabaki huyu chizi huyu. Ulimwona huyu chizi huyu. Ndio anaitwa Frenki Bogo Sebiki. Kabaki huyo huyo. Wengine wote walikufa shauri ya gari hapo Dodoma. Ulisikia hiyo sendi hiyo, walimalizika watu wengi. Walikuwa wote watoto wangu.
Kwa hiyo mume wako naye yuko wapi?
Nani?
Mume wako alikuwa amekuoa huyo mzungu.
Si alikufa? Kwa waligongana wote wote wakafa, hamna kesi.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Nataka namalize mambo haya, naende nakaone kaburi ya mtoto wangu na ya alikuwa niliolewa mambo alikuwa bado mlema. Mambo ya mlema.
Asante. Kwani hamkuwa na taarifa kwamba ile eneo mmelivamia?
Ya walisema hivyo, lakini huwezi jua sababu kulikuwa na viongozi ambao tuko nao hapa wanatuweka mara mkutano mara mkutano, sababu huwezi jua viongozi ni watu ambao kuna mara mwenyekiti mara nini, sababu huwezi jua kile kilichotokea kimetokea.
Kwa hiyo wewe umeipokeaje kwa ujumla?
Kwa issue hii kama nilivyotokea, naweza kusema kama vile nimehuzunika kwa kiasi fulani. Nimehuzunika sana yani sana tu kama vile Afande Sele naoniita wenyewe hapa ni Afande Sele. Ni mtu mmoja hisia sana katika maisha yangu yani, lakini nimehuzunika sana kwa zoezi hili. Hatukutegemea kama itatokea ilivyotokea, lakini imetokea.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi hapa maeneo haya?
Sababu mimi hapa kwangu pia.
Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Mimi nafanyaje? Ndio nasubiri serikali watatupeleka wapi sijui jua na uamuzi wao.
Umeshaambiwa muondoke eneo hili.
Okay, hiyo tumeshaisoma toka jana toka juzi, tuondoke, lakini hatuelewi tunaelekea wapi. Au tukajazani kule Magomeni kwa nyumba ya mtu barazani itakuhusu, au tuje kukaa kwako utajisikiaje tumekuja kuja kwako? Kwamba ugeni umetoka wapi? Ndio vitu kama hivyo yani.
Yeah, it's all right, all right, all right, all right, all right. Don't worry. Thank you.
Upande wa pili wa barabara ninaona baadhi ya wananchi ambao walikuwa wakikaa eneo hili la bonde la Msimbazi hapa Jangwani, wamekusanya vitu vyao na wamekaa pembeni ya barabara. Sijajua kwa nini wako mahali hapa mpaka sasa hivi, na ngoja nizungumze nao nione kama wataniambia kama wameshapata eneo la kuishi au itakuwaje.
Hatujapata hata eneo la kwenda kuishi hapa tulipo.
Kwa hiyo hapa mmekaa sasa juani na watoto, huoni kwamba una
Tutafanyaje sasa? Tutaenda wapi?
Kwa hiyo hapa mtakaa kwa muda gani?
Tutakaa mpaka Mungu atakapopenda. Tutaenda wapi? Hela zetu ndo kama hivyo tuliweka ndani, wamekuja bomoa bomoa ghafla, hatujakuwa kitu chochote hapa tulipo. Hatuna mbele, hatuna nyuma hapa tulipo. Hatujui pa kuanzia wala pa kuishia, hatuna.
Lakini wanasema taarifa zilitolewa.
Hakuna taarifa. Lighting hapo kuna taarifa zimetolewa kakaangu. Hamna mtu asingeweza kutoa vitu vyake au mali zake. Umeona? Manake walivyokuja, wengine sisi tunaishi na wanaume zetu. Umeona? Wanaume zetu wameenda kazini. Umeona? Walivyokuja, unaona hata kama umepanga kwenye chumba, hata kama kaka umepanga kwenye chumba, mtu lazima akupe bwana sikutaki, anakupa notice, si ndio? Ya miezi 3, si ndio? Sasa hajafanya wao, wamekuja tu afe polisi, afe raia. Umeona? Ndio kitendo, ndio kauli iliyotoka pale. Hasa kama mwananchi huwezi kukubali, umeona? Sisi tuna watoto tulikimbia na watoto zetu. Mpaka wengine tumepoteza watoto, watoto wengine wameenda kukamatwa huko juu. Umeona? Na kulikuwa hapa kuna mradi ambao unataka kuja hapo kuja kufanya labda ambao sijui ndio Dawasco, sijui Dawasco, umeona? Sasa huo mradi umetukuta sisi. Na kama mradi umetukuta sisi, mimi ninavyojua kama sheria lazima mradi ukulipe, mwalipe. Umeona? Lakini amekuja tu vubi ni vua kuja kutubomolea. Sisi tutaenda wapi? Ikiwa kama Magufuli alishasema bwana hamna bomoa bomoa, na kama bomoa bomoa inataka kubomoa au watu wanakuja kuwabomolea, au kama iko hiyo nini imekuja inataka kuwalipa, walipeni mwende mkatafute nini sehemu pa kuishi, si ndio? Hasa kutulipa hawajatulipa. Unategemea sisi tutaenda kuishi wapi?
Pole sana. Nimekuona ukiwazonga pale polisi ukilia, kulikuwa na tatizo gani?
Ndo kama hivyo mume wangu, mimi nilikuwa mume wangu ndo kama hivyo alikopo kazini, umeona, nikampigia simu, bwana mume wangu bomoa bomoa tayari ishakuja tena, na kama tayari ishakuja tena njoo nisaidie kuokota kutoatoa vitu. Sasa yeye anakuja kutoa vitu, polisi kaja akamkamata. Umeona? Sasa polisi anamuuliza, wewe unachukua hivyo vitu vya nani? Akasema hivi vitu vya mke wangu. Umeona, namsaidia na mimi na mtoto mdogo, umeona? Basi wakamchukua akampeleka mule kwenye gari. Mpaka sasa hivi ipo kwenye gari hapa, sijui 1 la 11, nipo tu hapa. Tutaenda wapi?
Hawajasema chanzo kwa nini wamefanya hivyo.
Hajasema chanzo, hajasema kitu chochote ninavyokuambia hapa. Tupo kama mabumbuazi. Hatujui 1 la 11.
Nimeona ile tangazo la onyo pale. Sasa
Lile tangazo sisi tumekaa, nakwambia lile tangazo la lini ile? Wewe umeliona kuanzia lini?
inaonekana limewekwa muda.
Muda gani? Wewe uko jiji hili muda gani?
Wewe ndio niambie mnakaa
Wewe uko jiji hili muda gani? Muda gani uko jiji hili? Lile tangazo liliona? Eh? Basi lile tangazo ni propaganda. Limewekwa juzi juzi.
wewe unavyoona kuishi eneo hili ni halali?
Ni halali kwa sababu hii stand mbona wameiweka? Na watu wanaishi hapa. Na huku kunaingia maji kuliko huku. Gari hapa haipiti. Gari haipiti. Na mmeshuhudia wenyewe mtu kafa, kapita hapa kafa. Kule hajakufa hata mtu. Kuku hajakufa. Mimi na kuku toka mwaka 2010 kuku yupo mpaka leo. Yuko pale paka toka 2010 yupo kuku. Sasa mbona kule kuku hajafa?
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.